Asante. Shinyanga mpo? Shinyanga mpo? Baba Baba Aiseya Bamayo Bamayo Inkamba. Asante Shinyanga, asante kwa kuja kwenye mkutano wetu. Nimefurahi tumekutana tena na nataka tuzungumze. Kuna watu nasikia wametumwa kuja kutufanyia vurugu. Sasa mimi nawaombeni ndugu zangu, tumekuja kuzungumza mambo ya nchi hii. Hao ambao wametumwa kuja kutufanyia vurugu, na waombeni watusubiri kwanza tutete mambo ya nchi hii. Tukishayamaliza basi watufanyie hayo waliotumwa. Sawa sawa? Sawa sawa. Na washukuruni ndugu zangu, nchi yetu inapita katika kipindi kigumu sana, na nataka tutumie muda tulionao kuyatafakari yanayotokea nchi yetu katika kipindi hiki. Tuyatafakari wote pamoja na hao waliotumwa kuja kurusha yale mabomu ya Ngerengere. Tuyatafakari wote kwa sababu yanatuhusu wote. Sasa kila mmoja wetu aliyekuja hapa anafahamu kuna biashara imefanyika juu ya bandari zetu, au nasema uongo? Ambaye hajasikia kwamba kuna biashara imefanyika ya bandari zetu na anyoshe mkono. Kama hujasikia naomba unyoshe mkono. Kama umesikia kwamba kuna biashara fulani imefanyika juu ya bandari zetu, naomba unyoshe mkono. Wote wa Shinyanga inaelekea mmesikia. Sasa kuna kitu ambacho hamjakisikia au pengine hamjakisikia sana wengi wenu. Sijui ni wangapi ambao mnajua kwamba serikali hii hii ya nani kama mama imeingia mkataba juu ya misitu yetu, hifadhi za misitu za taifa hili, hekta milioni 8, hekta milioni 8 za misitu ya nchi hii. Mama ameingia mkataba na wale Waarabu wake, wa hawa Waarabu kutusaidia kusimamia hiyo misitu. Wangapi mnajua hayo? Kumbukeni kwamba Dubai haina msitu. Wameingia mkataba wa kutusaidia kusimamia hekta milioni 8 za misitu ya taifa. Mkataba haujawekwa wazi mpaka leo, licha ya kuwepo sheria inayosema ukiingia mkataba unaohusu rasilimali asilia za nchi hii lazima uupeleke bungeni ili wananchi waujue. Hekta milioni 8 za misitu yetu, tunataka nani kama mama atuonyeshe huo mkataba, aache kutupamba mapicha yanayosema mzalendo si kitu gani, aonyeshe uzalendo wake kwa kuonyesha huo mkataba wa misitu yetu. La pili, sina hakika wenu wangapi mnafahamu juu ya biashara inayofanyika kwenye hifadhi za taifa, hizo mbuga za taifa, ambako watu wetu leo wanauawa, watu wetu wananyang'anywa ardhi, watu wetu wanateswa, Mifugo yao inanyang'anywa. Halafu nani kama mama ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai kwenye eneo la Ngorongoro na Loliondo. Sheria za Tanzania zinasema ukiingia mkataba wa aina hiyo unabidi upeleke bungeni watu tuuone. Sasa sio wale Waarabu wa Loliondo peke yao. Kuna mzungu anaitwa Thomas Dan Friedkin, Marekani, anadai amepewa ekari milioni 6 za hifadhi za taifa za nchi hii, na anasema ni mali yake binafsi. Mali binafsi. Wangapi wa Shinyanga mnafahamu haya mambo? Sheria inasema, sheria iliyotungwa wakati wa Magufuli, ukiingia mkataba unaohusu rasilimali za asili upeleke bungeni. Tunataka huu mkataba wa huyu Marekani aupeleke bungeni, tujue amefanya biashara gani na huyu Marekani, amefanya biashara gani na hawa Waarabu kuhusu misitu yetu. Alafu akishafanya hivyo anaweza akapamba nchi hii na mapicha yote anayotaka. Haya ni mambo muhimu.